Kwanza naheshimu sana unasema ba client, sababu ndo wabosi. Wasiponipatia kazi sifanyi kazi, na sipofanya kazi sikuli.
Oye, ni aje mtazamaji wa B Mamba TV, natumai kuwa mzima afya kabisa na asante kwa unaweza kutufuatilia everyday kwenye channel yetu ya B Mamba TV. Fanya kusubscribe, like, comment na kushare ili kuweza kupata all favorite update kwa channel yetu ya B Mamba TV. Is another day. Fanya cha muhimu leo ni cha muhimu watu wakifanya leo ni hapa tunakifanya hapa na Unox ambaye ni producer mkubwa sana from DRC. Bana ni Tekevo Mr Content on this one is super presenter, one of the best shooter nyuma ya kamera. Wewe inakuaje mzangu?
Salama brother.
Wema kabisa.
Niko bien kabisa.
Okay, harakati vipi?
Sawa. Naona niko sawa kiafya, Mungu anasaidia.
Vizuri kabisa. Ila pole kidogo kwa mazingira yetu ya kambini, si unaelewa tena hivi mvua mvua nini?
Mvua ni kawaida kwa kila mtu ndugu yangu.
Kabisa.
Kwanza mvua ni baraka.
Baraka. Kuna maana kabisa.
Hivi tuko tunapokea tu baraka.
Kwa maana kwako ni baraka hivi leo.
Ni sawa.
Okay.
Sawa sana kabisa.
Okay, bana watazamaji wa B Mamba TV ambao wanakutazama kwa sasa hivi hapa, unajua wanakusikiaga, wanasikia Unox bana producer mkali sana, wanasikia tu vimagoma vyako unavyovicreate hivi, hawajaweza kujua vizuri zaidi sana, labda ungejitambulisha kwao ki vizuri zaidi sana ama kwa ubora zaidi sana.
Jina langu inakuwa Daniel.
Okay.
Wengi wanazoea kuniita Works, Works Beat. Na nembo yangu mara mingi mwenyewe inakuwa ni You Know Works.
Kabisa. Unox.
Manake unajua kazi.
Yeah. Unox.
Yeah.
Unox anakuambia bana, manake ni unajua kazi. Kwa uliwazaje kwanza hilo jina kuwepo hapo?
Kwanza hiyo jina mwalinipaga nani, niseme ni mwalimu wangu. Tulikuwa tunatumikaga na mwa Mwarabu alikuwa ni Shigoma. Goma ni DRC.
Okay.
Tulikuwa tunatumikaga naye, alikuwa na studio kubwa.
Kabisa.
Sasa wakati niko najifunza, nilikuwa nataka nijifunze kupitia pale.
Kabisa.
Sasa sikuwa napata nafasi ya kujogelea kompyuta.
Ukweli.
Sasa mimi nilikuwa nafanya nikiona hata walimaliza kunywa juice pale vile waliacha nani kitu nafanya nini na kitoa haraka. Na wakiona walitupa kama ni kiganda ka biscuit natoa. Sasa ule mzee this bro kama hizi nini nini work. Unaona vile vitu sasa huyu jamaa anapenda penda kazi huyu.
Kiingereza kabisa.
Anatakiwa kumtafutia kazi sana. Sasa Mr Work ikabaki ile work.
Kabisa.
Sasa mimi nikasema kwa nini baki work? Nisiongeze ile S pale juu kwa work sababu yani zikuwe kazi kwa wingi.
Unox. Kazi kwa wengi.
Yeah, ni jina tu nilijikuta nishapewa na nikaikazia na ndio maana niko Works.
Penda. Kama hivyo kabisa.
Yeah.
Okay, maana unataka kutuambia kwamba kwa hilo jina hapo ni jina ambalo limeweza kutoka kwa sababu ya watu wengine wameweza kutengeneza
Yeah, ni mtu ndo alinipatia na kupitia hiyo mtu watu wakaijua.
kitu kama hicho.
Yeah.
Okay, bana, wewe ni mmoja kati ya producer ambao anafanya vizuri sana katika nchi ya DRC ambaye ni Unox, na kweli ni kitu ambacho tunafurahia sisi watu hapa Nyarugusu na tumestaajabu sana na kitu ambacho yani imekuwa kama surprise kuweza kuona hapa kutoka Nyarugusu. Hivi unaweza kutuambia ni issue gani ama umejisikiaje kwanza kuja kututembelea huku si wenzenu?
Unajua kwanza niseme hapa kambini pako wasanii wengi ambao wanatumika nao.
Okay.
Na tunakuwa tunafanya kazi labda online, wengine wanakuwa tunafanya tu face to face. Sasa nikasema hivi napata nafasi ya kutembea, acha nitembee na nibahatike kuonana na wale wasanii wenye wananijua na wenye wanijue pia, tupige masolo pia kama producer ambao wanatumika hapa, tujadiliane kufanya kazi ya.
Kweli. Kabisa. Ya, unajua ni moja kati ya producer ambao umeweza kucreate ngoma nyingi sana za wakina Bellamy, Sadi Brown, hivi wakina Sadi Baba, sorry. Wewe ni moja kati ya producer ambao waga unapenda kupiga sana ngoma za mikonga, si ndio? Kitu kama hicho.
Hamna, mimi nafanya style zote.
Style zote.
Mimi nafanya style zote. Sema unajua niseme wakina Sadi, wakina Bellamy nao pia wanafanya nyimbo tofauti na zile za asili.
Kama hicho.
Na pana nyimbo baadhi zaka watumikia tofauti na zile za asili.
Kitu kama hicho.
Niseme in short, nafanyaga style zote, nafanya zile za asili, nafanya afro, nafanya amapiano, nafanya style yote yenye inapigiwa.
Kitu kama hicho.
Yeah.
Hivi kwa upande wapo kutoka Nyarugusu, unajua kwa producer wengi sana ambao wanafanya kazi vizuri na wanakubalika. Hivi ni producer gani ambao ushawahi kusikia kazi yake na ukaikubali na ukakariri jina kabisa kwa producer nimemaki?
Sasa niseme bote wanajua kazi.
Kitu kama hicho.
Unajua nikisema fulani fulani, kwanza niseme sibajui sana bote, nishaka wahi kutumika na mingi online na nikasema mbo wanafanya poa, lakini mtu ambaye nishaka niliwahi kutumika naye na nikasikia kazi zake mbele sana ni marehemu Sauce.
Kabisa. Kabisa. So yeah.
Nafasi kuonanaka naye, lakini jamaa alikuwa anafanya poa.
Na ulikuwa unafanya kazi nyingi sana.
Ndio, ndio.
Kitu kama hicho. Okay, hivi kwa upande wa ama ulivyoingia hapa kutoka Nyarugusu, hivi ni kitu gani cha kwanza ambacho kilianza kukudisappoint au kilianza kukera kwanza?
Hakuna kitu.
Hakuna.
Unajua mimi maisha naizoea brother.
Okay.
Hakuna kitu kinaweza kanikera.
Kabisa.
Yeah. Sema ni hivyo tu, ni fasi kwenye wanijui Nakuwa kama niko mgeni na kuna vitu naweza kuwa nahitaji sitavipata kwa haraka, aidha mtu ambaye labda angeniheshimia ni hivyo tu, hawanijui, niko mgeni. Yeah. Lakini sio changamoto sababu mtu anafika sehemu haujajulikana, mwisho wanakujua.
Unajua sio kwamba eti wakujui, sema unajua jina, ila sema angekujua kwa muonekano ingekuwa vizuri, si ndio hivyo?
Ndio, jina inajulikana kwa ukubwa, ila sura ndo hawanijui.
Kitu kama hicho, sio?
Ndio.
Okay, hivi ulivyokuja hapa kutoka Nyarugusu na hivi unahisi ni zawadi gani ambayo unaweza ukawachia hapo watu hapa kutoka Nyarugusu, ama unaweza ukawachia kama kazi gani hivi?
Kazi, zawadi. Niseme zawadi, naweza nikatoa zawadi yote ile kama mtu anahitaji, sababu siwezi nikasema kama wewe nikupatie zawadi gani.
Okay.
Kwa wale kwanza ambao tunajuana nao tunataka kukutana nao, tukasema brother tufanye kazi, tutafanya kazi kama kawaida.
Fanya kazi.
Aidha nikutana na mwingine wa producer kama wanahitaji tufanye kazi kama collaboration tutafanya kazi brother.
Kitu kama hicho. Maana unajua niliposema kwamba kitu zawadi, na maana nitakumaanisha kwamba kwa msanii wote ambaye anakuja bana, Unox bana, nimeweza kuona ni kitu kikubwa sana ambacho nimeweza kukipendelea na nimefurahi sana kuona bana, mimi nahitaji unitengenezee beat fulani hivi, unaweza kuwa upo tayari?
Yeah, nipo tayari, si ndo kazi yangu. Si mimi ndo Oxy, mimi ndo Oxy.
Kitu kama hicho, Oxy mwenyewe kama hivyo.
Yeah, kazi.
Okay bana, baada wewe kuja huku hivi ukirudi, unafikiri ni kitu gani ambacho tunaweza kukitegemea kutoka kwako ama kwako na wasanii wako kwa ujumla?
Yeah, niseme mimi kitu kikubwa sana ni kazi.
Kabisa.
Na naweza nikasema labda niseme upande wa wasanii tusiishie kutumikia tu hapa, sababu unapotumikia hapa ndio tunakujua hapa, na mimi najua wasanii wengi hapa wanajulikana sana hata maanani Marekani, unaona.
Kabisa. Kabisa. Marekani.
Lakini Marekani tusiforce tu kwa Marekani. Marekani sawa, lakini kuna zingine fasi tunatakiwa tujulikane, kama vile Mkongomani unatakiwa kujua kwenu, unaona, kujua Bukavu, kujua Goma, kujua Uvira ni sawa.
Yeah.
Na tunapofanya kazi kwa collaboration, wa Bukavu wanafanya na wa Kambi, wa Mkambi anafanya na wa Goma, itakuwa inatusaidia usiku kutangaza ukubwa wa nani. Ni hiyo tu. Zawadi ni sisemi kama niko na zawadi ya kambi, ni just tu idea ya kuintroduce, ya kuingiza tu pale, kusema kama tusijilimite tu kwa kufanya kazi. Yeah, na maproducer aussi wenye wako hapa, kama ni Wakongomani, kama ni wapi, tufanye collaboration, itafanya bien.
Kitu kama hicho, sio?
Yeah.
Okay bana, unajua watu wengi ambao wanafanya kazi hapa, tusema producer pia wasanii, waga wanapendeza zaidi sana kutoka nje, lakini ukiona kutoka kwao nje unasikia wameishia hapa hapa Tanzania, Kigoma hivi. Kwa wale ambao hawajawahi kwenda Kongo na kuweza kutafuta kwamba niweze kufanya kazi na Unox, hivi ni kitu gani ambacho unaweza kuambia kupitia B Mamba TV na mashabiki zako mnakutazama?
Yani niseme kila mtu anakuwa na target yake. Ukisema leo nataka nitumike na Stukiz, ina maana uko unajua jua nini nataka tumike na Stukiz.
Okay. Kabisa.
Na producer akisema mimi nataka nitembelee tu labda Tanzania, labda hapo ndio anaona anaweza kaongeza tofauti na gizi yeye iko.
Kabisa.
Japokuwa unaona production kwanza, sisi kuna vitu vingine hauwezi ukajua kama wakuonesha.
Kabisa.
Na hakuna mtu ashaga jua production aseme mimi ndo najua kweli, mimi ndo najua, hapana.
Kweli.
Sababu siku kwa siku vitu vinakuwa vinaongezeka. Sasa kwa kujibia swali lako ndasema nini?
Okay.
Kuwasiliana ni mzuri, ndio utajua. Hauwezi ukasema labda siwezi wasiliana na mtu hata niongezea kitu na sijafanyaka kazi naye. Ni kujaribu kwanza. Kama wewe producer unaona sababu jua nini siwezi nikatumika na Oxy, aiza jua nini siwezi nikatumika na producer kwa wengi sana huko. Unaona? Ni hivyo tu, ni kujaribu. Ukishajaribu utajua. Watembee ngambo zote, watembee Kongo, watembee Tanzania, watembee Kenya, aiza Marekani ni sawa.
Kabisa.
Yeah.
Okay, unajua ni producer ambaye umeshakuwa muda mrefu, yani katika producer wa Kongo na ambao kabisa unajua huyu akishika kitu chako lazima atakifanya kwa uhakika. Ni wewe hapo Unox. Na hivi unaoga unajisikiaje kwa kwenye nafasi kama hiyo hapo, wasanii wote ni wanakukubali?
Niseme nasikia sawa, nasikia furaha, nasikia raha, afu niseme sijaridhika sababu kuna zingine level ambazo nazitaka.
Kabisa.
Tofauti na hapo. Unajua mtu anataka kujulikana na mmoja, wawili, watatu, wa 10, na baadaye unataka wa 11, wa 12 na kuendelea. Sema nashukuru Mungu kwanza kwa hatua ambayo amenifikisha, na nazidi kumuomba niongezee ujuzi na mahadli niendelee kutoboa.
Kitu kama hicho.
Yeah.
Hivi tuseme kwa kazi yako ya producer hivi kwa sasa hivi umeshakuwa na muda gani ya miaka mingapi?
Kisema miaka ndakuwa ndaweza nikasema nishafanya miaka 10 kwenye production. Lakini hiyo miaka 10 nimeshatumika miaka 6.
Miaka 6.
Yaani tuseme ile miaka 10, ile miaka nyingine nilikuwa niko tu natembea tu natumika najikaza kaza, lakini bila kujulikana.
Ni kwa kuanza kujitegemea kabisa na kuwa kwenye ofisi yako ni miaka 6.
Ya miaka 6.
Kwa sasa hivi yani wewe ni mkongwe mkubwa sana.
Sisemi kama niko mkongo, mimi nasema nina experience fulani tu zenye labda nawazidia fulani wengine na wengine wananizidia, ni hivyo. Niseme experience yangu kwanza kwa sasa hivi imenipatia jina na naheshimu na napenda pale nilipo kwanza kwa sasa.
Uanze fanya kazi hivi, ni ngoma gani ambayo unahisi kabisa ushai kuicreate na ikaweza kutoa ama ngoma yako ya kwanza kabisa wewe kucreate, japokuwa ulikuwa umeshafanya kazi nyingi sana, lakini kazi yako ya wewe kwanza wewe kufanya na ukaona kabisa ikawa hit, hivi ni ngoma gani kali ya mwisho ambayo unaikumbuka?
Kikumbu hapo ni kazi brother, sema tone mwaka gani?
Okay.
Ni ngoma zingi sana. Sema unajua nianza tumikia Bukavu.
Kweli.
Mwanzo nianza tumikia Bukavu, nikatoka Bukavu nikatumikia Uvira. Uvira nimeshafanya baadhi ya ngoma hata 20, yani sema hata 20 hit. Ya sababu imeshakuwa kama ni miaka 3 hivi natoka producer bora wa nani wa hapo miaka kufuatana na mimi nadhani kama Mungu anasaidia ikiendelea hivyo kuwa na hizo nani hizo tunzo na lazima tuzipeleke.
Kweli kabisa. Ya hit lazima. Hizo lazima
Sababu mimi focus yangu ni kazi.
kabisa.
Focus yangu ni kazi.
Tunakubali.
Yeah.
Okay, hivi kwa wasanii ambao waga washai kuja kufanya kazi kwako na baadhi ya wengine wasanii ambao wasikiki kwa sasa hivi, tuseme mfano kama vile wa kina Pasli, wa Fosa Gave, hivi ni kipi ambacho wewe ushawahi kuwasaidia ama kipi ambacho unahisi kinaweza ikawa kinawafelisha kivile zaidi sana? Kwa kuwa ni producer ambao ushawahi kufanya nao kazi na unajua kabisa shida za kule na unaelewa changamoto ambazo waga wanazipitia.
Unajua mzee, niseme nirudi tena pale kusema kila kitu kinafanyika na target.
Kweli.
Kama tunafanya interview saa hizi ni sababu labda ulitarget kitu na mimi nikakubali kufanya interview na mimi sababu ni nimetarget kitu.
Kitu fulani. Kweli.
So kusema kufeli kwa mtu siwezi nikasema huyu jamaa kafeli sababu ya hivi, sababu yeye ndo anajijua binafsi.
Kabisa.
Unaona? Hakuna mtu ashakajua mwingine.
Kweli.
Hakuna mtu ashakajua mwingine. Kama mtu anafeli yeye pekee labda iko na sababu zake. Niseme kwanza wakina Gavi hawajafeli au wakina Pasili mpaka hivi hawajafeli.
Kweli kabisa.
Kufeli ni kukufa.
Kufa kabisa.
Anaweza kaamka tena Pasayo na kashangaa. Niseme tu hajafeli, niseme ndio hivyo anapunguza na nishindo mtere, lakini yupo. Kufeli ni kufa brother.
Kitu kama hicho sio?
Ukafeli hapo maana umekufa.
Kitu kama hicho. Upande wa producer hivi tunaweza kusema kwamba katika level zako tunakujua ni producer mkali sana, katika kila kona tukipita unaweza ukasikia ngoma kali bana, BELAMI kama unaweza kutoa ngoma kali, kuja kusikiliza ambayo ame create yule yule bana, afu tena unakuja kukuta ni bonge ngoma sana la hiti. Na mpaka sasa hivi hapa ni msanii gani ambao una connection naye sana Kongo, ama yule ambao una ukaribu naye sana kufanya naye kazi na ambao unamuelewa wewe?
Mimi kwanza huwa kwanza naheshimu sana unasema ba client, sababu ndo wa bosi. Wasiponipatia kazi sifanyi kazi, na sipofanya kazi sikuli.
Kabisa.
Nisema ukaribu na utengeneza na wasanii wengi sana. Sema lakini na mazoea labda wasanii wengi Bernard, Sadi,
Okay.
Belami, Forsagav, Professor Mairo, unaona?
Belami wengi kabisa
Na wengi sana na wengine machipukizi au na wengine wasawa ambao niseme ni wastaa ambao wenyewe wako juu.
kabisa
Lakini na mazoea na wasanii wote. Na mazoea na wasanii wote. Sema tunazoeana sana na Belami sababu ni mtu kwanza anapendaga ni mshauri.
kabisa kweli kabisa
Yeah. Bila kwanza mambo ya muziki tunakuwa tunashauriana vingi sana kuishi kupitia maisha.
kabisa. Okay, unajua watu wengi huwa wanafeli, tuseme kwanza kwa upande wa producer. Unajua producer hapo kutoka Nyarugusu ni wa producer sawa, ukiupande mwingine unaweza tunaweza kusema wanajua kazi, lakini huwa kipi ambacho waga kinafelisha producer zaidi sana? Unajua unaweza ukawa producer mkali lakini ukawa kama vile ambao umezima, watu wakaanza kama vile kukimbia. Tuseme mfano kwa hapo kamili kwetu Nyarugusu, hiyo alikavyo tumezoea, unakuta msanii fulani alikuwa ni mpenzi zaidi sana wa kupiga na speed beat, lakini kuona baada ya wiki ngapi mbele amehama, ameanza kupiga na Alexi Sound, na ukija kuangalia tena wengi wamehama kwa Alexi Sound. Hivi ni kipi ambacho kinasababisha zaidi sana producer kukosa wateja wake?
Kitu cha kwanza niseme ni mazoea. Unaona mazoea, kuna zile mahusiano, niseme Kiswahili kwetu tunasema mahusiano, Mfaransa anasema ma relation. Kwa relation zingine zenye mtu ajua kigérer, kuko mtu ajua kigérer relation.
Kweli kabisa.
Lorsque unajiita producteur, uko mwandaji, uko sawa vile baba au mama wa familia.
Yeah.
Wakati mtoto analomba chakula kama yuko mpatie, na kama hakuna mwambie. Unasikia?
Kitu kama hicho.
Yeah. Sasa nikisema unaweza ukafeli, unaweza ukakosana na msanii wewe kama wewe producer kupitia njia nyingi niseme.
Kabisa.
Amuelewani, unampatia muda mingi sana kukujua, unamwambia vitu vyenye hataki kukujua, unaona?
Kweli.
Na wewe pia unakuwa na comment wenzako vibaya. Hiyo inaweza kafanya msanii labda akakuchoka.
Kabisa. Akakuchoka.
Na sababu niseme nini?
Ni vigumu sana producer aje haribu wimbo wako wakati wewe ulicompose wimbo wako fresh.
Kweli kabisa.
Ni vigumu sana. Yule atakuwa yuko producer.
Kabisa ya.
Yaani wewe ukatoka home unatengeneza hit song, itafika kule tutakamilisha tu. Yaani tutaboresha tu, brother, tuingie hivi tutafanya mzuri zaidi.
Kweli
Unaona? Sasa na kuna wale wengine wasanii ambao wanapendaga tu waonje.
kabisa.
Yeah, oh, tusikie kwanza Works, yeah, tusikie nice, alifanya hivi, Liza, Sukizi.
Unaye
Na kuna wale wengine wanaenda na upepo.
kabisa.
Works amefanya vizuri hii mwaka, kumbe alisahau. Unaona nani tuseme msanii nani Mario.
Kabisa.
Mario ni msanii wa zamani sana.
Kweli.
Alikuwa anatumikaga na Aba.
Aba ya.
Aba.
Ya.
Alikuwa anatumika sana na Aba na nani ni msanii wa tangu zamani hakutoboa, alikia toboa na Aba.
Kweli.
Alivumilia.
Ya.
Unasikia walikubali ili kipindi walipitia mpaka pale kwenye jamaa alianza toboa ndo akasema subiri kwanza nisikie kwanza kidogo Liza, asubiri nisikie kidogo Estukizi.
Kizi nani?
Lakini anaheshimu home.
Home kabisa.
Na kuna zile zingine style unaweza kanifuata kama vile producer wako.
Kabisa.
Sasa vile BELAMI kuna mtu ananiambia brother, unaona hii nyimbo tukifanya inaweza kuwa kwamba hii nyimbo tukipatia producer fulani, nikiweka idea yangu ndio jamaa kaweka idea tutafanya unyama sana.
Kitu kama ya.
Ama naona hii ipane. Kuna zile style ambazo siwezi nikasema hii inanishindaga hii.
Kweli.
Naweza nikaifanya lakini sitaua.
Kabisa.
Naona Unajikubali wewe producer na msanii wako unamfanya kukubali.
Kwa hakika hiyo. Akukubali
Na wewe pia msanii unajua uko unafanya nini na producer wako.
kabisa.
Sababu kuna ule mwingine anafanyaga kazi na producer, sio semi sababu anafanyaga vya ajabu, lakini wanaelewana, wanasikilizana ya kiivo.
Connection yao ni nzuri ya. Kitu kama hicho. Okay, hivi kwa watazamaji wa B Mamba TV na mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi kupitia media yetu hapa, unaweza ukaneno gani la kuambia, na pia wadau wa kambi yetu ya Nyarugusu, mashabiki zako ambao wanakujua kabisa Unox?
Na niseme nawapenda sana wasanii, maproducer wenzangu nawapenda. Afu tufanye kazi kwa collaboration.
Kabisa.
Ukiwa msanii ambao uko na malengo, unataka kutoboa, usiishie tu kwa idea zako.
Kabisa.
Tafuta wenzako wasanii wanao labda mbali ama karibu, mfanye kazi.
Umeacha
Wewe kama producer tafuta mbio, tafuta nani connection pia kwa wenzako ma producer.
kabisa.
Uliza wanafanyaje, labda brother hapo unafanyaje, napendaga kitu unafanya. Mimi kuna producer anaweza fanya, nasikia ni mtoto. Sasa huyu producer ni mtoto lakini mbona kazi ni kubwa?
Kabisa, yani. Kazi kubwa.
Mbona kazi ni kubwa? Jamaa anajitahidi na hapa anaweza kuwa alifanya aje?
Kweli.
Mimi sisikiage ya kumwambia mtu bwana hapo ulifanya aje.
Umefanyaje?
Kama utanichekia fresh man nimejua tu.
Yeah, lazima uulize.
Anafanyaka hapa hivi.
Okay.
Natoka pale najua unafanyaka hivi.
Kitu fulani.
Yes, niseme tufanye kazi, niko producer wenu na maproducer wengine tufanye kazi, pia wasanii tufanye kazi kama kuna jinsi.
Okay.
Nawaza namba yangu jamaa ataiweka hapa chini.
Okay. Kabisa.
Tutapata nafasi ya kuongea vingi. Wakiwa na vya kuniuliza au wakiwa na kazi ya kuchangia, tutaongea kupitia simu yangu.
Kabisa. Connection to connection.
Yeah.
Unox. Ebana, hii hapa ni B Mamba TV na tulikuwa na Unox ambaye ni producer mkubwa sana from DRC. Nafikiri umeweza kwenda kujua mengi sana, umeweza kwenda kumjua na kuambia kwamba contact zake ama namba zake zitakuwa chini hapo kwenye video yako ama interview hii hapa, au sio bana? Amekwambia kwamba amekuja kutembelea familia na hii hapa ni Nyarugusu ambaye amekuja kutembelea, na tukutane for the next time, for the next content. Kevo Mr Content on this one.